Habari Achievers. Jamani, kwanza nawashukuru sana kwa support ambayo mnaendelea kutupatia sisi kama Achieve Finance, lakini pia nasema asante sana kwa wale ambao wanatupatia feedback, kwa sababu kila content ninayoipandisha, ninayoitoa, watu wananifuata either inbox au WhatsApp au wanani DM, wananipa personal feedback zao na kwa namna gani content zetu zimeweza kuwa impact, kuwafundisha, lakini pia kuwabadilisha mawazo. Sasa recently nimepost content inayohusu watu wanaotaka kuacha kazi, na nikawaambia kabisa, naombeni hizo email ambazo mlikuwa mmesha zidraft za kuresign, bado tu hujamtumia HR pengine na meneja wako ama supervisor, naomba mwende mkazidelete, msizitume, mdelete. Na kama umeandika barua, naomba ukafanye hivi, yani kachane, yani chana kwanza. Kama ofisini mna ile shredder, naomba pitisha kwenye shredder pale, kwenye mashine ya shredder, pitisha pale, chana. Na kweli nilipost hiyo video on Friday asubuhi. Lakini Friday usiku nilikuwa natoka Dodoma na kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo huyo aliyenipigia ni mtu ambaye namfahamu, tunafahamiana kabisa. Aliiona toka asubuhi, maana tulikuwa tumeschedule itoke saa 1 na dakika 35. Kwa hiyo toka ilivyopandishwa aliiona ile video. Kwa hiyo akataka kunipigia asubuhi ile ile, lakini akasema no, madam inawezekana yupo kazini na yupo busy. Kwa hiyo alichokifanya alisubiri mpaka jioni. Sasa niko kwenye SGR narudi nakuja Dar es Salaam, ndo naona ananipigia. Ndo akaanza kuniambia hivi, sister, ile video ni mimi ulinitengenezea? Nikamwambia kwa nini my dear? Mimi nimetengeneza tu, yani nimepata tu idea nikasema niiweke. Akaniambia sister, nilisikiliza toka asubuhi, nikachanganyikiwa na kudata, nikataka nikupigie lakini najua uko busy. Nikasema jioni hii angalau umetoka kazini, ngoja nikupigie. Akaniambia sister, mimi kama unavyojua nafanya kazi kwa China, najua kweli anafanya kazi kwa China, ni dereva wa kampuni moja ya Kichina, kwa hiyo anamuendesha yule bosi. Kwa hiyo akaniambia we kama unavyojua mimi niko kwa China, lakini kazi imenifika hapa, naona kama haina manufaa. Nikamwambia ehe, so what's your plan? Akaniambia kwa hiyo mimi nilikuwa nimeplan mkataba wangu unaisha Oktoba. Kwa hiyo nilikuwa nishaanza kujiandaa kwamba Oktoba ikifika mimi sita renew mkataba. Nataka sasa niwaambie I'm not going to renew the contract. Nikamwambia okay. Sasa kwa hiyo itakuwaje? Akasema sasa nilipochanganyikiwa, nimeshawaza hivyo toka siku za nyuma, lakini nilivyokuja kuona video yako, mara umeongelea emergency fund sina, umeongelea retirement plan sina, umeongelea educare sina, umeongelea savings sina, umeongelea bima ya afya sina. Nikaambia ehe, sasa itakuwaje? Akasema yani ndo nimeishiwa pozi, nikasema nikupigie. Nikaambia wewe una akiba yoyote sehemu ambayo labda iko benki, akiba yako wewe una akiba yoyote na iko wapi? Akaniambia sister, sina akiba yoyote zaidi ya NSSF yale mafao. Nikamwambia lakini NSSF upewi sasa hivi, sina masharti, hata usipo renew mkataba leo, kwani ndo unapewa pesa yako? Akaniambia si ndo hapo dada, sina chochote, naomba nikajifikirie, naomba nikajitafakari kwa upya. Nikamwambia sasa kweli utaweza kweli kuresign na huu muda, kwa sababu kama tuko mwezi wa 7 kuna wa 8, wa 9, wa 10, ndio miezi mitatu huna akiba yoyote. Katika miezi mitatu unaweza ukaraise hiyo akiba? Tuongeeni ukweli. Akaniambia sister, ngoja basi kwanza, subiri dada, subiri, mimi nitakurudia, ngoja nikatafakari. Kwa hiyo maongezi yetu yakaishia hapo, anakwenda kufikiria kwa upya. Je, yuko tayari kukata ku extend mkataba? Yuko tayari kuacha kazi? Kwa hiyo amekwenda kutafakari. Mimi nilichomshukuru Mungu ni kwamba hata kama atakuja kuresign ama asiresign, lakini angalau ile video yetu imefanya akajiuliza maswali magumu, imefanya akajiita mkutano, imefanya akajiuliza the uncomfortable questions, na katika kujiuliza huko huenda akabadilisha action ya kuchukua, huenda akabadilisha mawazo aliyokuwa anataka kuyafanya, akajipa muda kazini, akarenew mkataba, lakini this time hata renew na kufanya kazi tu bora liende, lakini ata renew huku akijua kwamba anatakiwa aweke akiba, anatakiwa ainvest, anatakiwa ajiandae na kustaafu, anatakiwa awe na emergency plan, anatakiwa awe na education plan ya mtoto, anatakiwa ajue akistaafu atatibiwa vipi, kwa sababu sometimes unajua unaacha kazi and then linakuja gonjwa, hauna NHIF, hauna hayo makampuni mengine yote mnayojua ya insurance, hauna bima ya afya.
Hospitali kumwona daktari hivi, mkakaa mkaambiana tu kwamba nasikia hapa, nasikia hapa, naumwa hapa, kama moyo unapiga sana, 35,000, 50,000, 20,000. Baada ya hapo utaandikiwa kipimo, utaenda maabara, sio tena 50,000. Baada ya hapo utaambiwa ukachukue dawa, sio chini ya laki, alafu ndo jobless uko mtaani, hauna bima ya afya. Sikatai, kuna wakati kazi zinatufika hapa, lakini tujiulize, inakufika hapa, si una survive, eh? Na kama inakufika hapa is fine. Wewe unataka kutoka vipi katika hiyo kazi? Umejiandaa vipi? Don't quit, tujiandae kwanza. Don't quit, tujiandae kwanza. Na Achieve Finance tuko hapa kukusaidia, tutakupatia tips, tutakupatia ideas, tutakupatia plan. Unajua roadmap plan, tunakuchorea plan yako iende hivi, iende hivi, iende hivi. Ikifika hapa then you're comfortable to resign. Kwa nini? Umeshaandaa backup plans hapa na hapa na hapa na hapa, lakini hatu resign bila kuwa na mpango. Huyo bosi mvumilie tu, mvumilie, afu muombe Mungu akupe kunyamaza, akupe kifua kikubwa. We mwangalie tu, lakini plan mambo yako 2 3 4 5 years, unamwambia tata bye, see you boss, kwa heri, lakini at least una mpango. Lakini umekwazika tu kidogo, unasema una resign, my dear, mtaani kugumu, mtaani kugumu. Asanteni sana, keep the feedbacks coming, kwa sababu inatuonyesha kama we are making content ambazo kweli zinaenda kuwasaidia, na tuendelee kufanya hivyo. Thank you so much and always keep it Achieve Finance. Bye.